Jamani, wanawake wenzangu, ifike pahala tuachane na hao wanaume ambao wanaitwa ving'asti. Ving'asti, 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 kumekucha. King'asti, wewe uliokuja kulala kwangu nimekufasiri ulale, lakini ukaona nikuache nani, ukaamua kuiba TV. Na pale upenda kunitambulisha mimi, najua nimepelekwa kwa wakwe, kumbe hujanipeleka kwa mamako mkwe, wala yule kumbe sio baba yako. Nimeenda hadi kwenu saizi, kumbe wale sio wazazi wako, watu ambao umewatengeneza tu. Kwa hiyo unataka kujifanya wewe ndio mtoto wa mjini kushinda mimi. Sasa sikiza nikwambie, kama wewe unajifanya mtoto wa mjini, mimi mtoto wa mji huu Masha Love, sijawahi kushinda jambo lolote. Kama wewe mwizi, mimi mwenzako ni panyarodi. Hivyo unawezaje kumuibia panyarodi? Panyarodi toka lini akaibiwa? Sikiliza nikwambie kitu kimoja my dear. Picha yako nitaiposti popote. Usije ukajua nitakutafuta na alabisi. Huwezi kutafuta na alabisi niende polisi, siendi kukutafuta popote. Na dili na wewe kimya kimya kama ulivyodili na mimi kuiba TV. Umeiba TV yangu nchi 75. Nyumbani TV hamna, umeniblock, simu yako haipati.
Ya kumekucha tena na Masha Love ndiye amekufanya kukakucha kozi ya povu ambalo amelitoa kwa King'asti ambaye mwenyewe anadai amemkaribisha kwake, alafu mwisho wa siku akamwibia TV. Sasa watu wengi wameshindwa kuelewa hili jambo, ukizingatia juzi kati tu aliibuka mitandaoni na akazua gumzo kwa kudai ana ujauzito wa Jimmy Mafufu. Sasa yeye aliandika akisema, nimechoka, popote ulipo najua utaiona hii video. Sasa ama zako ama zangu, rudisha TV yangu ndani ya masaa 24. Ni ujumbe ambao amemwandikia King'asti wake ambaye anadai kamuibia TV inchi 75 na maelezo kama ulivyoyasikia mwenyewe. Ikawashangaza watu wengi sana, wengi wao wakawa wanahoji ina maana anatembea na mtu wakati ana ujauzito wa Jimmy Mafufu na vitu kama hizo. Nimeona mastaa mbalimbali wamepita hapo akiwemo Zuchu ambaye pia ameshindwa kuvumilia akaandika jamani mistaki, huku akiweka emoji za kucheka kwa wingi sana. Lakini pia Muna Love akawa moja pia kati ya watu ambao walipita hapo na kumwambia sasa mdogo wangu na yule mtoto wetu kijacho ulikuwa unamuigizia vitu jamani, dhambi. Sasa huyu anamuuliza mtoto anajulikana ni wa Jimmy Mafufu na ilikuwaje anatembea na wanaume wengine na vitu kama hizo. Kuna shabiki pia aliweza kusema he, huyo mtoto atazaliwa hana hamu, kumbe masikio yanawekwa na ving'asti. Yaani watu kiufupi amewavuruga sana Masha Love na wametoa komenti zao kwa namna ambavyo wameipokea taarifa ya Muna Love ya Masha Love. Nimeona Juma Lokole pia na yeye ameweza kusema ving'asti wana moyo kwa kweli. Mnamtongozaje Masha, domo lake lipo wazi muda wote, shida yako uhongi, ndio maana wanasepa na kideo. Sasa Juma Lokole anamchamba Masha Love akimwambia Masha shida yake huwa hajui kuhonga wanaume japo anawataka, na ndio maana wanakosa cha kufanya, mwisho wa siku inabidi wabebe kile ambacho kinawezekana kwa ajili tu ya maslahi ya kwao binafsi. Mambo yamekuwa mengi sana na comment watu wametoa kwa wingi sana kutokana na hii issue, lakini pia hata wewe ambao unanifuatilia hapo kwa comment section, ningependelea sana unipe maoni yako kwenye hii issue, kwa upande wako imekaaje kitendo cha Masha Love kutembea na mwanaume mwingine ili hali amekuwa akidai ana ujauzito wa Jimmy Mafufu na amekuwa akidai unahudumiwa vizuri, lakini leo hii ameonekana akiwa na bwana mwingine nyumbani kwake na anamtuhumu kumuibia. Kuna mwingine hapa amesema, lakini kazi yangu si ulielewa usiku mzima, mbona hujanipa hela ya maana? Kunyonya maziwa makubwa kiasi hicho sio masiala, nimejilipa. Huyo ni mkali wenu, amefanya utani kwa Masha Love akiwa ana act kama yeye ndo aliyeichukua TV. Kuna mwingine pia amesema, we naye umezidi umalaya, unastahili kuibiwa hadi hayo manyonyo yako. King'asti, wala usirudishe hiyo TV, hata kufanya chochote, ni kelele za chura tu hizi. Sasa huyo anamwambia King'asti popote alipo asithubutu kurejesha TV kwa sababu ujinga ni wa Masha Love. Kuna mwingine anasema analalaje kwako na una mimba ya Mafufu, kwani haijakuwa kubwa? Huyo anamuulizia mimba. Lakini pia kuna mwingine anasema jamani, arudishe TV ya Masha, jamani hadi kasahau filter. Huyo anasema Masha kavurugwa mpaka amesahau kuweka filter. Maana TV inauma nchi 75 jamani.
Ni pesa mingi mno. Masha anatokwa mapovu kama yote. Kuna mwingine anasema jamani arudishe TV, Masha anasikitika sana. Kuna mwingine anasema King'asti kesha fanya yake, lakini kuna mwingine anasema wewe ulisema una mimba imekuwaje? Lakini kuna mwingine anasema Ving'asti was just eating them boom. Huyo anasema alikuwa anajichukulia boom lake. Kuna mwingine anasema wewe naye kelele huko, hilo shimo lako ulionei huruma, kwani kila mwezi unalalamika unateswa na wanaume tofauti tofauti. So mwezi wa 11 alikuwa mafufu, saizi King'asti muibiwe tu, maana wanawake kama nyie huwa hamjali thamani ya kumkubalia mtu ni nini. Na ukute ulijua upo kwa mafufu, kwa pili kwa asila akachukua TV ajipoze. Huyo sasa kamchamba kinamna hiyo, kimwambia King'asti aliona akili ipo kwa mafufu, ikabidi ajilipe TV. Kuna mwingine anasema asa kama wewe mtoto wa mjini unaibiwa vipi? Kwanza Krismasi ngapi hapa da? Ha, mwenye kubeti mwanangu kakufa gol au kutia anda. Huyo kaongea hivyo. Kuna mwingine amesema Masha majanga. Kuna mwingine amesema pole jamani, lakini pia kuna mwingine amesema ila dada mbona unajidhalilisha sana namna hii da. Kuna mwingine anasema Masha umepigwa. Of course watu wengi wanatoa comment wanaona kama masihara hivi, na yote ni kwa sababu Masha amekuwa na kawaida daily anaibua mapya kuhusu mahusiano yake na vitu vimekuwa vingi sana sana sana. Sasa kwa ufinyu wa muda naishia kwenye hizo comment, lakini pia hata wewe unayo fursa ya kunipa comment yako. Fanya hivyo kwenye box la maoni hapo na nitapita hapo kusikia mtizamo wako. Kingine nitumie fursa hii ambayo nimeipata kukusihi, lakini pia kukukumbusha. Yes, nafurahi na kukushukuru sana kwa support yako, hivyo tafadhali endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare, kwa sababu fika ukifanya hivyo kwa upande wangu unakuwa umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, japokuwa tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeliweza kulishare na wewe zaidi tu ya kukuaga nikikwambia kwa heri.